Naitwa John Mabagala, mtaalamu wa kilimo. Katika zoezi ambalo limekuwa likiendelea leo, COPRA imealika wachumaji wa zao la parachichi ili waweze kupatiwa mafunzo kuhusu kanuni bora za uchumaji wa zao la parachichi. Tangu tuseme zao hili limeanza, kumekuwa na mafunzo mbalimbali yamekitolewa na wadau mbalimbali kwenye uzalishaji wa zao. Lakini wachumaji wa zao la parachichi tunaweza kusema hawajawahi kabisa kuwa na mafunzo maalum ambayo yanawaeleza mbinu sahihi za kutambua matunda yaliyokomaa, lakini vile vile kuchuma matunda yaliyo, namna sahihi ya kuchuma matunda ambayo yamekomaa. Lakini kwa mkulima pia, kwa sababu kama unachuma matunda ambayo hayajakomaa, ina maana hata uzito ni unakuwa mdogo kwa mkulima. Kwa hiyo unampunguzia kipato mkulima ambaye anauza ili zao ambalo halijakomaa. Kwa hiyo kupitia mafunzo haya utaona sasa COPRA inajenga uwezo wa wachumaji ambao wengi ni vijana, hiyo ni moja. Lakini mbili, wanakuwa wamesaidia wakulima kuweza kuuza zao ambalo limekomaa, sababu wanakwenda kuchuma kitu ambacho wanakitambua, wanatambua ukomavu ulivyo. Wakati huo huo viwanda navyo vinapata zao ambalo limekidhi ubora kwa maana ya ukomavu. Viwanda vinajikuta vinapata tunda ambalo limechumwa, limekomaa, limesafirishwa kwa usahihi na linafika kiwandani likiwa na ubora ule ule ambao umetoka kwa mkulima. Kwa hiyo unakuta mnyororo mzima kuanzia mkulima, wachumaji pamoja na wenye viwanda au wafungashaji, wote kwa pamoja wataenda kupata matokeo chanya baada ya mafunzo haya. Mwamko umekuwa mkubwa. Wachumaji walidhani wanafahamu namna bora ya uchumaji, lakini baada ya mafunzo wamegundua kwamba kuna makosa mengi wamekuwa wakifanya. Kwa mfano, wako ambao wamekuwa wakitingisha mti, wanadondosha matunda chini alafu wanayakusanya. Kupitia mafunzo haya wamegundua kwamba ubora unaharibika, haya matunda yanabonyea, yanakwaruzika na mambo kama haya. Wameona uchumaji au usafirishaji wa kutumia viroba, uharibifu unatokea mkubwa na kuyashusha daraja kwenda daraja la pili kwa sababu yanapata michubuko na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunategemea ongezeko la ubora wa matunda yanayokwenda kuchumwa pengine kuanzia msimu huu utakaoenda kuanza. Kwa hiyo tunadhani kwamba mafunzo haya ambayo yanaendelea kutolewa chini ya COPRA ni muhimu kwa wachumaji kwa sababu mwisho wa siku tutaona ongezeko la ubora. Wachumaji ni vema wakatafuta maarifa pale ambapo watasikia tena fursa nyingine imetolewa na COPRA kwa ajili ya kutoa mafunzo, waichangamkie fursa kwa sababu wenzao ambao wamepata fursa hii wamegundua makosa mengi ambayo wamekuwa wakiyafanya katika uchumaji na usafirishaji wa zao la parachichi kwenda viwandani.
Jina naitwa George Boki, mimi ni afisa kilimo natokea COPRA makao makuu Dodoma. COPRA ni mamlaka ya udhibiti wa nafaka na mazao mchanganyiko ambao kifupi chake inaitwa COPRA. Kwa nini sasa hivi pamoja na mafunzo ya wavunaji? COPRA tuko katika utaratibu sasa hivi wa kurasimisha mnyororo wa thamani wa zao la parachichi. Kwa hiyo kwenye kurasimisha mnyororo wa thamani wa parachichi kuna mambo mbalimbali tutaenda kufanya. Mojawapo tumeenda na ujenzi wa miundombinu ambao sasa hivi tuko kwenye ujenzi wa vituo 20 vya kukusanyia mazao, lakini sambamba na hilo tunakuja na mafunzo ya uvunaji, lakini pia tuna uandalizi wa miongozo ya kilimo bora ya parachichi ambao wanaweza kuvuna kwa usahihi ili kupunguza upotevu. Parachichi za nchini kwetu nyingi ni bora, lakini sehemu kubwa zinapotea kwa kufuatia kukosa wavunaji wanaovuna kwa usahihi. Maana yake unasababisha tunaita post harvest, upotevu baada ya mavuno kutoka hapo. Kwa hiyo tumeamua kutoa mafunzo hayo ili kufundisha mbinu sahihi za kuvuna ili kuwasaidia wakulima wetu kuweza kupunguza hasara wanaopata kutokana na upotevu wa bidhaa zao, hususan hiyo parachichi. Changamoto kubwa tumebaini kwamba kuna upotevu mkubwa sana na ambayo inapelekea pia kuharibu masoko ya wakulima wenyewe na lakini taswira ya nchi, maana kuna upotevu unafanyika baada ya mavuno. Pale tunda lishakomaa, lishafikia hatua kuchumwa, kuna ukosefu watu, kuna watu wanaposhindwa kuwa na uelewa mzuri. Mamlaka ikaamua kuja na mafunzo hayo, ambapo kwa awamu hii ya kwanza tumeanza nyanda za juu kusini, Njombe na Mbeya, lakini tutaendelea kwa mikoa kaskazini na kanda ya Ziwa. Serikali baada ya mavuno haya tunaangazia kupata wavunaji, kama tulivyosema tunasajili tutakuwa na kanzi data, kuanzisha kanzi data ya wavunaji ambao watatusaidia sana katika kuboresha Upotevu wa mazao ya parachichi baada ya kuvuna, kwamba baada ya kupata mafunzo haya tutahakikisha, tunategemea kwamba watafundisha na wengine ili wajue zile mbinu sahihi za kuvuna na kusaidia kupunguza upotevu na kuboresha ubora wa bidhaa zetu parachichi kufikia masoko. Katika uzalishaji wa parachichi naweza kusema kwa Tanzania, kwa Afrika ni nchi ya tatu Afrika kwenye uzalishaji, na kwenye usafirishaji pia usafirishaji umeendelea kuongezeka kadri ya miaka inavyoenda. Ukitoka kwenye 22 23 mpaka 23 24 utaona tumetoka kwenye karibia tani 16,000 mpaka tani almost takriban 30,000 za kusafirisha mazao. Kwa sasa hivi kama mamlaka inasimamia zao hili, tumesimamia kujizatiti kuboresha uzalishaji kuwa uzalishaji bora, na kutokana na hilo mamlaka imeliona hilo, imeandaa viwango vya uzalishaji wa zao la parachichi kiendelevu, lengo kuboresha zao la parachichi lizalishwe kwa ubora na kwa weledi ili kuyaozi yale masoko yetu ya nje ya kimataifa.
Kwa majina naitwa Aaron Makunga Mwalingo, ni mkaazi wa mkoa wa Songwe, kata ya Igamba. Nimekuja katika mafunzo haya, nimefurahishwa sana. Baada ya kupata mafunzo haya leo, sidhani kwamba tunaweza tukaingia kwenye swala moja kwa wale wanunuzi wanaambia matunda yako yatakuwa ni reject. Lakini kwa kulingana na mafunzo tuliyopata kwa siku ya leo na kuzingatia, sidhani kwamba tutapata reject. Maana yake yanakuwa ni ya mwisho katika grade. Moja kabisa nitapata matunda yaliyo mazuri na yaliyo bora na yaliyochaguliwa, na ni imani kwamba na bei itakuwa ni nzuri. Nitainua kipato changu kupitia mafunzo haya ya leo.
Mimi naitwa Cecilia Kibona, nimetokea Songwe, kata ya Vwawa. Nimekuja kwa ajili ya semina ya uchumaji wa parachichi. Ninamshukuru Mungu sana. Elimu hii ni kweli tulikuwa tunakosea mambo mengi sana, lakini muwezeshaji wetu huyu amefundisha kwa ufasaha sana, hata tukaelewa jinsi kule tunavyokosea kule. Ninamshukuru Mungu, nimechukua mambo mengi sana juu ya uchumaji wa parachichi. Ni kweli tulikuwa tunafanya vibaya, tunachuma mengine yanaanguka chini. Nimejifunza mambo mengi sana tena sana. Kama ni matunda utachuma tu yote, halafu hata ukikwambia kwamba hili sijui likoje unachukia. Kumbe sisi wenyewe tunakosea. Lakini kwa sasa nimetoka, nimejifunza, akili imefunguka. Hatutafanya tena kama vile. Nitakwenda kutoa elimu tena. Pia mimi ni mwazini wa kikundi chetu cha MAPU kule Vwawa kwetu. Ni mwazini wa kikundi chetu hicho. Nitakwenda kuelimisha kwenye kikao chetu, kwenye mkutano wa hadhara wa wakulima wa maparachichi. Nitakwenda kufundisha vizuri namna ya kuchuma ili tuepukane, soko letu liwe zuri, wale wanapokuja kuchukua wachukue mazao yaliyo bora. Kwa hiyo huyu mwezeshaji wetu Mungu ambariki sana. Mambo mengi sana tuliyokuwa tunakosea mimi nimeona pale. Sana tena sana. Kwa mfano kwa usafirishaji tulikuwa tunatumia vibaya, tunabeba tunakwenda kunani kuwekea kule kule kwenye gari lipo.
Asante mama.
Ni kweli makosa yalikuwa yanafanyika, lakini sasa hayatalijirudia tena kwa sababu amefundisha vizuri sana huyu mwezeshaji wetu kwamba tuzingatie uchumaji, yani yale yaliyo bora ndio tumpelekee yule mteja wetu ili yakauzike kule anakopata, tusipate hasara. Tulikuwa tunachuma mateta mara nyingine, lakini nimezingatia mimi.
Kwa majina naitwa Grant Golden Kasiba, natoka kata ya Kyemo Rungwe. Ni mkulima wa mazao ya parachichi kutoka chama cha Uamaru Rungwe. Nimekuja kupata mafunzo hapa Matiuyore, yamenisaidia sana kupitia elimu hii ya uvunaji wa parachichi. Yamenisaidia mimi binafsi kwa maana kusema nilikuwa ninalima lakini sikujua ni muda gani sahihi wa kuvuna parachichi au saizi zinazohitajika, lakini kupitia hii elimu niliyoipata leo nadhani itanisaidia kwa sababu nimeshajua tayari kwamba ni parachichi gani linalohitajika Liwe limekomaa liko vizuri. Kwa katika mafunzo haya na washukuru sana walimu wetu waliotufundisha. Kwa sababu mimi ni mtaalamu pia naweza nikawaajiri watu nikawafundisha na mimi kwa nikapata elimu hii, nimepata elimu hii lakini nikaigawa na kwa mtu mwingine, nadhani imenisaidia hivyo. Uchumi wangu utaniingizia kipato kwa sababu ni mkulima, lakini pia ninajua tayari samples zinazohitajika kuliko kwamba ningetumia mchumaji mwingine au mtaalamu mwingine. Yawezekana angenichumia matunda yangu lakini kwa kuyaharibu, lakini kwa kuwa nimeipata elimu mimi binafsi itakuwa ni rahisi kulisimamia bidhaa yangu nikatoa bidhaa iliyokuwa na ubora.